Moses, una tatizo moja, kudandia hoja za watu wengine. Mazungumzo yaliyoko hapa, kaa chini, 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 kaa chini. Usitake umaarufu hapa, kaa chini.
Matusi hapa.
Sergeant at Arms.
Kaa chini.
Sergeant at Arms, toa nje Mheshimiwa Moses Machali. Sergeant at Arms, toa nje Mheshimiwa.
Kaa chini.
Sergeant at Arms, toa nje Mheshimiwa Machali. Mheshimiwa Manyanya, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa busara zako, lakini niseme tu kwamba nini maana ya rai ya Mheshimiwa Rais?
Naomba atoke nje paka nje ya geti, arudi kesho saa 3 asubuhi.
Makofi basi. Hawana kazi.
Ninakushukuru sana. Waheshimiwa wabunge, naomba niwakumbushe kanuni zetu. Haya maneno ya sijui nini hayatusaidii. Naomba tutunze nidhamu, tuongozwe na hizi kanuni, lakini kwa sababu tunafanya ushabiki, Watanzania wanashindwa kutuelewa kama kweli tunastahiki sisi kuitwa wawakilishi wao. Tunazungumza masuala ya msingi hapa, naomba tuzingatie. Tunafahamu kanuni zinazuia kuongea bila ya ruhusa ya kiti, lakini mmefanya bunge kama ni klabu. Bunge sio klabu. Bunge ni chombo cha juu sana. Wenyewe mmesema bunge ina jukumu kusimamia serikali, lakini hivi kweli tunasimamia serikali hivi? Mnavyofanya hivi, mnazomea makofi yasiyokuwa na msingi. Nadhani tunataka kupoteza heshima yetu. Na wakumbusha kulinda heshima yetu kama wawakilishi wa wananchi. Hapa hatujibishani kama tuko sokoni, tunajibishana kwa hoja. Hoja ikitolewa tuijibu kwa ustaarabu. Sasa kama hoja inatolewa hujibu kwa ustaarabu, si jambo jema. Naomba tunapoendelea tuendelee kujadili katika hali ya umakini, tusaidie serikali pale ambako tunahisi inahitaji kukumbushwa, basi ni wajibu wa bunge kama wawakilishi wa wananchi kufanya hivyo. Baada ya kusema haya, kwa vile muda hauruhusu, naomba niwataje ambao kesho tutakaporejea saa 3 baada ya maswali na majibu.
Taarifa.
Naomba niwataje wafuatao wataendelea kesho: Mheshimiwa Jafo, Mheshimiwa Musa Haji Kombo, Mheshimiwa Amina Abdalla Amur na wengine atakayekaa katika kiti cha spika ataendelea. Nawashukuru, jioni njema. Naomba kuahirisha.